Siku chache zilizopita nilikusanua kuhusiana na story ya alichoposti Nay wa Mitego kupitia Instagram yake, ikiwa ni baada ya kusemekana kwamba Diamond Platnumz yuko kwenye bifu zito na Clouds Media Group au vipi? Nay wa Mitego aliposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram, picha fulani hivi inayomuonyesha Simba akiuawa kikatili, na watu kwenye mtandao huo kuitafsiri vibaya picha hiyo kwamba Nay wa Mitego ana utabiri mwisho wa Diamond Platnumz, kwamba yani Nay anatabiri kuanguka kimuziki kwa Diamond Platnumz. Ikiwa posti hiyo ilizua gumzo kinoma noma kwenye mtandao huo wa Instagram, na mapovu yalikuwa ni mengi sana kutoka kwa team Diamond Platnumz kwenda kwa Nay wa Mitego. Wengi walimtukana sana au vipi? Sasa Nay wa Mitego amefunguka kwenye kipindi cha The Playlist cha Times FM kwamba ni nini lilikuwa dhumuni lake hasa. Nikimnukuu Nay wa Mitego anasema kwamba Diamond ni mshikaji wangu, tumefanya kazi kubwa, sidhani kama imefikia hatua ya sisi kuwa maadui kiasi hicho, na siwezi kumwombea mabaya kiasi hicho, lakini tunaona changamoto anazopitia. Hakuishia hapo, Nay wa Mitego aliendelea kwa kusema kwamba nilijua tu ile picha wabongo kila mtu ataongea la kwake, lakini sina tatizo na Diamond, na hata kama lipo basi tutamaliza. Ile picha ilikuwa haimuhusu kabisa. Nay wa Mitego amesisitiza hivyo kwenye The Playlist ya Times FM, akitilia mkazo kwenye kile ambacho aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, na watu mashabiki wa Diamond Platnumz kukichukulia vibaya na kumtukana au vipi. So hicho ndicho ambacho ameweza kukijibu kuhusiana na posti hile. Nini maoni yako kwa hicho ambacho amefunguka Nay wa Mitego? Drop comment yako hapo chini, mimi napita nayo kama kawaida. Usiache kubonyeza subscribe, niendelee kukusanua mastori makali. Ciao.